Naam msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Katika sehemu ya 10 na mwisho msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Advocate Abdalla alikuwa yuko nje ya chumba cha mwanae aliyekuwa mgonjwa na flash ikiwa iko mkononi mwake, na hapo alivuta simu na kupiga. Kumbuka kwamba wakati wa Advocate Abdalla alikuwa anataka kupata kiasi kadhaa cha mamilioni ili kuweza kumpeleka mwanae India kwenda kufanyiwa mabadiliko ya figo. Umeona bana. Na alikuwa amemwambia secretary kwamba mfanyie mchakato wa kuandika barua ili kupata mkopo. Je, akikosa mkopo atafanya maamuzi gani? Na mkononi ana dili kubwa kweli kweli kwa sababu ana siri za watu mkononi katika hiyo flash. Nini kilichotokea? Twende pamoja ndani ya simulizi hii nzuri kweli kweli iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Mtunzi ni Salum Rashid Ramadhan ambaye WhatsApp anapatikana kwa nambari 0676 168 548. Mimi director kutoka hapa Simulizi Mix. Unatupata kwa WhatsApp nambari 0677 062 012. Pale ndani ya S-Mix hapo unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa pili na msimu wa tatu unapatikana pale. Hapo msimu wa tatu ndio mwisho wa simulizi yetu. Endelea nami basi kwa uzuri kabisa katika msimu wa pili kujua nini kilijili. Advocate Abdalla alimpigia simu Advocate Eleke na simu ilionekanika ikiwa iko ndani na iliita tu bila hata kupokelewa, kwani Advocate Eleke alikuwa amekwama ndani ya gari lake pendwa akiwa analijaribu. Umelipenda eh? Basi twende misele. Hapana, ni hatari bana. Kwa nini tusiende kesho kwa sasa hivi twende ndani? Hapana, twende, nifuate tu. Alizungumza Advocate Elina na kukimbilia ndani ya gari lake akiliondoa pale. Nafsi ya Esther iliwatizama namna alivyokuwa akimpita na kuonesha matabasamu katika nyuso zao. Sawa, kuleni bata kwa ajili ya kumwaga damu za watu. Ni muda wenu sasa, jisikieni huru tu. Jisikieni burudani kabisa, ila nawahakikishia kwamba nakwenda kuutafuta huo mwili ambao unapaswa kuweza kuingia ndani yake, na baada ya hapo tutajuana vizuri. Nafsi ya Esther ilikula kiapo huku ikiwa nazikumbuka sura zao zilizokuwa zimejawa na matabasamu. Juu alionekanika mama rohoni akiwa anawatizama. Upande wa Sergeant Musa alikabidhiwa kiasi cha fedha alichokuwa amekihitaji kwa Muna. Nadhani kwamba tutakuwa kwenye tatizo tena kabisa, alijibu Sergeant Musa akijichekelea, kwani alishakuwa na uhakika wa kuweza kumpatia Advocate Edna kiasi chake na yeye anabaki na fedha yake tu aliyokuwa amepigia udalali. Alichukua lile begi na kusonga nalo mbele akitabasamu. Sergeant Musa, aliita Muna. Mimi waga sipendi kufanya dili mara mbili. Usijali kuhusu ile, yani hili limeshaisha kabisa, wewe ondoa shaka kabisa. Sawa. Ila ikiwa tofauti na hivyo, basi utaniona mimi tofauti pia. Usijali, usijali. Alijibu Sergeant Musa na haraka haraka alitoka nje akiwa anashangilia kiasi cha fedha alichokuwa amekabidhiwa bila kujua kwamba yupo aliyekuwa anazisubiri pesa hizo hizo. Alipanda ndani ya gari na kuanza kuzichekelea zile fedha. Alifungua geti na mlinzi na kamera ikawa imemrekodi wakati akiwa anatoka na begi la fedha ndani. Mama Ali aliondoa gari lake mafichoni na kuanza kumfuata nyuma nyuma. Sergeant Musa alizidi kuwa mwingi wa furaha kila alipokuwa anageuka na kutizama begi la fedha pembeni yake. Da, yaani mwaka huu SN nisiponunua ndege basi uzembe utakuwa ni wangu tu. Yaani nimepata watu wenye mafedha fedha tu, raha sana jamani. Alijiambia akiwa anajipongeza. Alisikia honi ya gari nyuma yake. Alicheki kwenye kioo cha gari yake kulia na kushoto. Ana shida gani huyu, mbona njia pana tu kama anataka kuovertake si apite? Honi ikarudiwa tena mfululizo na Sergeant Musa akarudi tena kuitizama. Huyu nini huyu? Alipunguza mwendo wa gari lake na Mama Ali alimsogelea hadi usawa wa dereva. Hello, sababu unaweza kusimamisha gari hapo ukanisaidia kitu? Aliuliza Mama Ali, na Sergeant Musa aliona kama zari la mentali kwa namna Mama Ali alivyokuwa amejibadilisha na kuwa mrembo tena, alimuona kama mwanamke wa rika hivi. Ndio, haina shida, alijibu Sergeant Musa na kutafuta parking nzuri. Baada ya kupaki alishuka ndani ya gari na Mama Ali akapaki nyuma ya gari lake. Aliposimamisha tu Sergeant Musa alisogelea hadi kioo cha dirisha la gari. Mambo mrembo. Poa, alijibu Mama Ali kwa akionekanika kutafuta kitu kwenye pochi yake. Shida ni nini? Mama Ali alimtizama akitabasamu kisha akamjibu, dakika zako. Dakika zangu? Aliuliza Sergeant Musa na kujichekesha. Ndio, kama dakika 5 tu hivi zinanitosha kabisa. Wewe chukua hata lisaa. Asante, alijibu Mama Ali, na kilichofuata hapo ni kumpulizia kitu puani kwake ambacho kilikuwa kipo katika kalamu yake. Hakumaliza hata sekunde mbili akadondoka chini. Muda tu wa kupigana nimekosa, ndio maana nimefanya hivyo sweet eh. Alimruka na kwenda kufungua gari kisha akavuta begi na kusechi kama ndo lenyewe. Baada ya kuthibitisha alichukua fedha Akaweka ndani ya gari lake na kuondoka eneo hilo huku akiwa anamwacha Sergeant Musa pale pale chini. Twende upande mwingine wa simulizi. Ilikuwa tamu. Alitamka maneno hayo Tausi na Koplo Ali alicheka kidogo tu kisha akanyamaza zake. Alichukua mkono wa Tausi na kuubusu kisha akauweka kifuani mwake. Tausi, aliita kwa sauti ya utulivu, sihitaji kukuharibia maisha yako na pia sihitaji kupoteza kwa namna yoyote ile. Yaani kama hii kesi itaelemea upande wako basi mimi nitakutorosha na nitakufanya wewe ukaishi mbali sana na hapa. Na huko utaishi milele, sitohitaji tena urejee tena hapa. Mbona ongelea nafsi yangu tu? Kwa nini nikaishi huko mbali milele peke yangu? Aliuliza Tausi. Unataka kwenda kuishi na nani? Sina wewe na Mama Ali. Mama Ali? Aliuliza Koplo na kuachia kicheko kidogo tu. Mimi sitaweza kuondoka na wewe kwa sasa, bali nitafanya namna wewe utangulia, kisha baada ya hapo serikali itasahau kila kitu kuhusu wewe ndani ya miaka 5 au 10 hivi, na mimi nitakuja kukuishi na wewe. Kwani nitakuwa nimeacha kazi, na kama nikiacha kazi watanifuatia nyendo zangu tu kwa miaka 5 au zaidi. Wakiona kwamba naishi maisha ya kawaida tu, basi nitakuwa mtu huru. Kumbe hivyo ndio. Lakini miaka yote hiyo nitaishije peke yangu? Kuishi peke yako bana, utaishi na katoto kangu. Alizungumza Koplo Ali kiutani na kushika tumbo la Tausi bila kujua ukweli ni kwamba alikuwa ameshaweka kitu ndani ya tumbo hilo. Tausi alicheka kisha akamuuliza, sasa mtoto atakuwa anafanana na nani? Atafanana nani kama sio babake? Aliuliza Koplo Ali. Yaani mwanangu wa kike awe na sura ya kiume? Aliyekuambia kwamba natangulizaga wa kike kabla wa kiume ni nani? Aliuliza Koplo Ali, na waliishia kucheka wote kwa pamoja. Advocate Vanessa alirudi kwake na Fred alikuwa akimsubiria ili aweze kumpatia taarifa. Nimejaribu kufuatilia kwa umakini juu ya huyo Joshi hadi nikapata kituo ambacho alikuwa amelelewa. Walithibitisha kwamba mtoto yule amelelewa pale, lakini kwa bahati mbaya mkuu wa kile kituo alikufa siku 4 kwa ajali. Ajali? Ndio. Narudi makuta akiwa anafanya mazishi, wanasema kwamba aligongwa na gari na kufariki papo. Wakati taarifa hizo zikitolewa, Advocate Eden alikumbuka namna alivyokuwa amemlipa dereva yule wa taxi kiasi kingi cha fedha ili kumuua mkuu wa kituo cha watoto yatima pindi alipokuwa ameshuka tu kwenye taxi baada ya kumkosa mama rohoni, na dereva yule alikubali kwa kuona kiasi kingi cha fedha, ila hata baada ya hilo naye aliuawa. Waga sipendi kabisa kuacha ushahidi mdogo mdogo, kwa sababu siku zote ushahidi mdogo mdogo ndio wenye nguvu. Hivyo alimtengenezea dereva yule kama ajali ya kawaida tu baada ya kumuua mkuu wa kituo cha mayatima, na alipata ajali na kudumbukia kwenye mto kisha akafariki papo hapo. Alitabasamu alipomuona Eric ndani ya gari, akalikagua kagua. Eric, nitafanya kila kitu, kila kitu mume wangu kwa ajili yako. Nahitaji uwe na vyote unavyohitaji katika hii dunia. Advocate Edina aliachia tabasamu upana huku nako Muna akiwa anazungumza na Dennis. Ni muda sasa wa kwenda kumchukua mtoto wetu. Hapana, bado. Mambo hayajakaa vizuri sasa kabisa kumleta Karisma hapa. Hebu subiri mambo yote yaishe, sawa? Dennis, kumbuka huyo mtoto amekaa miaka 5 pasina kutuona live. Tunatumaga tu picha na wao wanatutumiaga picha. Ni wakati wa kaza kumfuata mtoto. Muna, unajisikia? Hivi unajisikia nakuuliza? Yaani wakati ambao tunashukiwa kwa kumua Esther, wewe ndio ambao unataka kwenda kumchukua mtoto. Mtoto aje hapa na kukutana na taarifa za wazazi wake kwamba ni washukiwa mauaji. Haya basi tuseme kwamba tunaenda kumchukua. Baada ya kumchukua atakaa na nini nyumbani? Mimi au hebu nikumbushe, kwa siku ya leo umekaa masaa mangapi hadi hapa ndani? Au tuachane na hayo. Hebu niambie chochote kile ulichokifanya hapa ndani, hata kama ni kusogeza hata glasi tu. Muna, kulea sio kuagiza kama mnavyofanya. Hapa tunahitaji utulivu kuanzia wa kiakili, kimwili, kiroho na hata kifedha. Tumekaa mbali na Karisma wetu kwa kuwa tulitaka awe na maisha mazuri. Tuseme kwamba leo unaenda kumchukua kwa hao wazazi tuliokuwa tumewapeleka huko. Ehe. Umeshajipanga kuweza kumpatia kila anachokitaka? Tayari fedha, makampuni na miradi yote ya Esther umeshamiliki, si ndio? Tumia akili. Lakini nimemisi Karisma wangu. Aliongea kwa kushusha picha. Cha kushangaza, picha hiyo ilikuwa na mfano wa picha tuliokuwa tumeambiwa kwamba ni ya Josh. Hapo hapo tunaambiwa kwamba ni ya Aria. Na cha kuchanganya zaidi bado ni ya Karisma mtoto wa Muna na Dennis. Kiukweli Salma amejua kuwafichia mwanae bwana. Advocate Eliki alijipapasa mfukoni kwake na aligundua kwamba simu alikuwa ameisahau nyumbani. Palipambazuka asubuhi na mapema, Sajenti Musa akaonekanika kugonga geti la Muna kwa hasira sana. Mlinzi alienda kufungua mlango na Sajenti Musa alizama ndani. Yuko wapi?
Alimuuliza mlinzi na mlinzi aliuliza nani? Sergeant Musa hakuhitaji maneno zaidi, akaelekea hadi katika lango la kuingilia ndani na kuanza kuligonga kwa nguvu sana tena mfululizo bila hata kupumzika. Muna aliyekuwa hajalala usingizi mzito kama wenzie aliinuka taratibu huku akiwa anamruka Dennis na kuuliza, huyu mlinzi mpuuzi ameshaanza ujinga wake asubuhi asubuhi. Sergeant Musa alitizama mikononi alipokuwa na sindano ya hospitali na alitoa kisha akaitupa mbali kabisa, na hapo alikumbuka kwamba alizinduka hospitali na hakuwa ameruhusiwa kuondoka hadi asubuhi kwa ajili ya matibabu zaidi. Aligonga kwa hasira zaidi na Muna naye alichanganya miguu yake kwa hasira akimwahi. We mpuzi, aliita kwa hasira na alishangaa kumwona Sergeant Musa. Sergeant Musa alimwahi na kumkaba shingo yake. Kwa nini umenisaliti? Kwa nini? Aliuliza kwa hasira na kuzidi kumkaba Muna aliyekuwa ameshindwa kujitetea. Mama yake alitoka chumbani kwake naye baada ya kurupuliwa na makelele ya ugongaji wa mlango, na hapo ndipo aliposhuhudia mwanae akiwa katika hali mbaya. We mpuzi, mwache binti yangu. Dennis, alimuita Dennis aliyekurupuka naye kutoka mbio mbio. Mamuna Bigilevas alijaribu kuitoa mikono ya Sergeant Musa ambayo ilikuwa ikimziba pumzi mwanae na ilishindikana. Wewe jamaa vipi? Akauliza Dennis na kwenda kumvuta na kumtupa chini huko. Muna alibaki kikohoa huku macho yakiwa yamemtoka na kuhema kwa nguvu kama mtu ambaye alikuwa anatafuta pumzi ya wapi apumulie ndani ya shimo. Sergeant Musa aliinuka akitaka kumfuata kwa mara nyingine, na mara hii aliambulia kibao cha uso kutoka kwa Muna. Kuwa na adabu na uhai wangu wewe. Usinifanye kama itoi lako tu, kama kuna shida sisi tunazungumza tu. Tunazungumza nini ikiwa umenigeuka? Anyway, sitaki mambo mengi, nipatie hizo fedha. Fedha? Fedha gani tena? Aliuliza Muna kimshangaa. Fedha gani? Yaani jana nitoke hapa unifuate nyuma nyuma na kuniibia pesa? Muna, tafadhali hebu nipatie hizo pesa. Advocate na sio kucheza naye yule. Hivi unazungumza nini Musa? Aliuliza Muna, na hapo Musa alianza kuwa na hisia kwamba Muna hafahamu wala hajui chochote kile. Na maanisha zile zile fedha ambazo ulikuwa umenipatia, kuna mwanamke ambaye alikuja na kunipulizia kitu kisha akachukua. Basi mimi nikawa nahisi kwamba ni wewe. Nini? Aliuliza Big Elvis. Hela gani? Habari hizo zilikuwa ni mpya kabisa kwa Dennis. Musa, yaani unataka kunichezea cheusi chekundu, si ndio? Aliuliza Muna kisha akamsogelea karibu zaidi. Unakumbuka maneno ya mwisho kabisa nilikuwa nimekuuliza na ulivyonijibu? Usitaki kuniletea tamaa zako hapa. Sihitaji matatizo na wewe. Wala usitake kujua mimi ni kichaa kiasi gani pindi linapokuja swala la fedha. Usitake kabisa kukijua kichaa changu. Alisisitiza Muna, na Sergeant Musa aliketi kwenye kiti. Sasa nani alikuwa anajua kwamba hapa mimi nilikuwa nimefuata hizo milioni 50? Milioni 50? Milioni 50 za nini? Bado aliuliza maswali ambaye hakuna aliyekuwa akimjibu Dennis. Usiniulize mimi upumbavu wako kwa sababu huo mchezo unaotaka kucheza utakuumiza Musa. Serious, fedha zote zote zimechukuliwa, sikudanganya. Wakati nikiwa naondoka tu hapa kama mwendo wa dakika 5 hivi, nikawa napigiwa honi kwa nyuma yangu. Nikasema nataka kuovertake, nikampisha, ila alikuja karibu yangu na kuniomba kwamba nisimamishe gari nimsaidie kitu. Basi nikawa nimesimamisha, nikashuka na kwenda kumsaidia. Ile nainama tu hivi kumuuliza kwamba nimsaidiaje. Kanipulizia spray na kwenda kuchukua hela. Hapa ninavyokuambia nimezinduka hospitali usiku na wakagoma kabisa kuniachia huku akiwa ameniwekea drip zao na hata kanywele yao nimeitupa hapo nje. Mimi sikuamini wala siwezi kabisa kuamini. Alizungumza Muna na kumalizia, nimeshakupatia milioni 50 kama ulivyosema za kuweza kumaliza na Advocate Dina. Hayo mambo mengine mimi ni ya kwako. Muna, nielewe basi. Kweli sikatai kwamba mimi nina tamaa ya hela, lakini tena sana tu, lakini kwa hili siongopi. Hilo halinihusu Musa, hilo halinihusu mimi kabisa. Alijibu kwa kufoka. Muna, hebu tulia. Huyo mwanamke yukoje? Bigirefas aliuliza. Jamani, mbona mimi nauliza hizo milioni 50 ni za nini na hakuna nini jibu? Dennis alitazamwa tu na watu, hakuna ambaye alikuwa ameona kama swali lake lilikuwa na umuhimu kwa wakati ule. Amevaa wigi, sijui ni nywele zake zile kama za kizunguzungu hivi, alafu amejifunika hadi yani kwenye nyusi hivi. Simkumbuki vizuri, lakini nahisi kabisa kwamba ndio hivyo. Muna baada ya kuyasikia maneno hayo alimkumbuka mwanamke yule ambaye alikuwa akigomba bank na Sergeant Musa alivyomuelezea ndo huyo huyo. Siwezi kabisa kuelewa kuamini. Mimi na wewe tumeshamalizana sasa, nenda kinyume uone. Muna alizama ndani na haraka sana alikamata simu yake na kumpigia meneja wa bank. Hello madam, mbona asubuhi sana? Samahani meneja wangu kwa kuweza kuamsha, lakini nilikuwa nataka kukuuliza kitu jamani. Hivi yule mdada wa jana aliyekumleta fujo pale unamfahamu? Da, hapana, maana hata kile kitambulisho alichokuwa amekiacha hapa ni fake. Nini?
Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekifuata pale na huenda alikuwa amekufuata wewe. Siona kabisa alivyokuwa analazimisha kuweza kuingia ndani ya chumba tulichopo sisi. Vipi lakini kuna tatizo? Hapana, hamna. Alijibu Muna na kukata simu. Ni nani wewe? Muna, hiyo milioni 50 umeitoa kwenye akaunti gani? Usitaki kuniambia kwamba umeitoa kwenye ile akaunti ya siri ya Esther? Maana akaunti zote najua kabisa zipo chini ya uchunguzi wa serikali. Tuna tatizo, alisema Muna. Tena kubwa, sio la kitoto. Na kuulizia milioni 50 umeitolea wapi? Nadhani sasa nimeshamjua mtu ambaye alikuwa amepeleka maiti ya Matazani kituoni. Nini? Aliamaki Dennis. Na ni vipi kuhusu simu yangu? Upande wa Advocate Eric alikutana na Mr. Kula Advocate Abdalla asubuhi alipokuwa ameshika simu yake tu baada ya pilika pilika za siku nzima. Alimpigia simu na Advocate Abdalla aliambiwa kwamba inatumika. Lakini niliomba milioni 20, alimwambia mkubwa wake wa kazi. Ni kweli, lakini huwezi kupewa fedha nyingi kuliko mshahara wako. Si tumeona kwamba milioni 10 tu ni haki sawa kabisa na mshahara ambao tunaweza kulipia. Mkuu, nimefanya kazi katika ofisi yako kwa zaidi ya miaka 5. Ina maana hamniamini hadi mnipatie milioni 10 tu wakati nilikuwa nimeomba milioni 20? Advocate Abdalla, hebu jaribu kuelewa, serikali haiwezi kabisa kukopesha fedha nyingi hivyo ukiwa mshahara wako huo ndo ambao ni kiwango cha chini kabisa cha serikali. Tena unapaswa kabisa kunishukuru kwa sababu umeniomba jana tu na leo nimekupambania hadi umeipata. Sawa, lakini haitoshi kwa chochote kile. Halo, halo, mheshimiwa bosi. Aligundua ya kwamba alikuwa ameshakatiwa simu kitambo sana tu. Mungu wangu. Alishusha pumzi yake na kuvuta tena, kisha akapiga simu kwa Advocate Eric ambaye alikuwa ameelekea bafuni na kuacha simu kitandani. Sasa alishika simu yake na kuamua kumpigia simu Advocate Vanessa. Basi tunaendelea. Hello. Hello Advocate Vanessa. Ndio Abdalla, niambie. Da, mambo mabaya sana ise. Na matatizo mwenzako. Matatizo gani tena? Mtoto wangu ni mdogo, ana changamoto katika figo yake, hivyo anapaswa kubadilishwa haraka sana iwezekanavyo. Kwa nimeshaanza kupata tatizo hadi na kisukari kabisa. Sasa hapa nilikuwa na akiba kidogo tu huko serikalini, nimeomba hela ila bado fedha ambayo nimepatiwa haitoshi kabisa. Na kama milioni 16 hivi na operation inahitaji milioni 26. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba sana ndugu yangu unisaidie hiyo milioni 10. Nitakurejeshia tu pindi mambo yangu yatakapokuwa yamekaa sawa. Milioni 10? Milioni 10. Alianza kufikiria Advocate Vanessa, hebu subiri kidogo nione kama nitaweza ipata mahali, maana hapa mali bado zipo chini ya serikali, hata akaunti zimefungiwa tu kwa muda, ila sitakuangusha, wewe kuwa na imani tu na mimi. Asante sana, nakutegemea ndugu yangu. Sawa. Nipe kama masaa matatu nitakurejea. Sawa, nashukuru sana. Alishukuru Advocate Abdalla na kukata simu yake akiwa ni mwingi wa tabasamu. Nafsi ya Esther ilionekana kuzula barabarani saa 1 hiyo asubuhi na kijua cha asubuhi kikiwa kinampiga. Alitazama mbele na aliziona ofisi za mwanasheria. Sasa aliamua kuingia hapo. Alipofika alianza kuzurura na alifika hadi katika meza ya Advocate Vanessa. Alipofika hapo alihisi nafsi yake inamwenda mbio na alikumbuka ya kwamba aliambiwa akikutana na mwili ambao anapaswa kuingia ndani yake basi nafsi yake itaenda mbio sana, hata kama likitajwa jina lake tu. Kwa nini nafsi yangu imeenda mbio hivyo? Alijiuliza na kuanza sasa kutaka kumwekea umakini Advocate Vanessa akiwa anataka kutoka. Alizama ndani Advocate Abdalla na kwenda kuketi kwenye kiti chake. Alihisi kabisa kama amekalia kitu kwenye mfuko wake. Akatoa flash ile aliyompatia Advocate Eric, lakini hakuweza kuitizama. Nafsi ya Esther ilikuwa inahitaji kuondoka, lakini aliona ni vyema kama itaweza kusubiri kuona kitu gani ndani ya hiyo flash. Advocate alianza kuplay na kutizama tukio zima la mauaji Advocate Silaji ambaye alikuwa ameedit na kukatakata video fupi. Esther alimtizama na kushangaa. Kumbe una ushahidi juu ya mauaji ya Advocate Silaji? Aliuliza, na alikumbuka ya kwamba flash hiyo alimpatia Advocate Eric na Advocate Eric aliondoka bila kuitizama. Hii inamaanisha wewe na Advocate Eric mko pamoja. Kwa nini sasa umpatie flash ambayo anahusika na kumtuma mtu wa Advocate Silaji ili kuweza kupoteza ushahidi? Simu yake iliita na aliona kioo kikiwa kinasomeka Advocate Eric. Alipokea. Hello. Hello bro. Mdogo wangu mzembe sana wewe jamani. Ka. Yaani kuanzia jana upokee simu? Hamna Advocate Abdalla. Mambo mengi tu kichwani ndugu yangu. Kuna flash nilikupa uitazame, uliangalia? Wapi? Nilisahau aisee hapo juu ya dawati wakati nilikuwa narudi kuja kuichukua sikuikuta tena. Mzembe sana wewe. Haya, ipo mikononi mwangu sasa hivi, njoo uichukue, lakini sitakupa bure safari. Utailipia. Na ghafla zilianza kusikia kelele za kitu kunguruma kwa sauti ndani ya ofisi yao, na sauti hiyo Ilimuumiza sana Esther ambaye alijikuta akiwa anashindwa hata kuyasikiliza vyema yale maongezi. Kwa mara nyingine akatoka nje. Vipi ese, mbona kelele? Aliuliza Advocate Abdalla kwa sauti kubwa akiwa anamuuliza Kimnana. Wamekuja kufanya usafi hawa, tuwapishe. Alitoka nje na nje nafsi ya Esther ilikuwa inawatizama kwa hasira wote wawili, huku ikiwa inawaingiza katika risti ya watu wabaya. Na pia sitakuwa nafsi milele, nitautafuta huo mwili nitakaopaswa kuweza kuwa ndani yake, na kila mmoja atalipa sawasawa na matendo yake. Machozi yalimtoka Esther na kuondoka eneo lile akiwa amepanga sasa ataenda kwa Advocate Vanessa, na ajue kwa alipofika tu kwenye dawati lake nafsi yake ilimwenda mbio. Simu ya Kimnana iliita na ilisomeka Advocate Vanessa. Hata Abdalla pia Advocate aliona hilo. Samahani kidogo, aliondoka pale walipo na kwenda kuzungumza nyuma ya jengo, na Advocate Abdalla alimfuata kwani alikuwa anahitaji kujua wanazungumza nini. Kwa kweli kutoa milioni 10 kumpatia Advocate Abdalla ni vigumu sana aisee. Kama ninavyokuambia, akaunti na milioni 80. Hapa milioni 50 napaswa kuweza kupeleka huko kuliko nunua zile gari za Advocate Edina. Alafu akaunti itabaki na milioni 30. Unamjua Edina hana uvumilivu kabisa yule mtu. Na wakati wote ule akitaka pesa lazima tumpatie tu, kama hatutakuwa na kuweza kumpoza basi itakuwa ni shida sana kwetu. Sasa basi Advocate Abdalla hana usaidizi juu ya mwanae. Haya poa, hizo pesa za gari peleka tu, na hizo nyingine shikilia tu kwa ajili ya Edina. Sababu usijali. Alikata simu Kimnana na Advocate Abdalla machozi yalimdondoka baada ya kujua kwamba mtoto wake ana usaidizi tena. Watu wanajali kuhusu kulipia maovu yao na hawajali chochote kuhusu afya ya mwanae. Aliondoka hapo na kwenda kukaa pembeni huku akiwa analia sana, na hapo hapo simu yake iliita tena. Alipokea akiwa analia. Bro, alitulia kidogo Advocate Eric na kuuliza, Advocate Abdalla, kuna tatizo? Watu hawajali chochote kuhusu maisha ya kijana wangu aisee. Hawajali chochote kile kuhusu uhai wa mtoto wangu Eric. Unamaanisha nini? Aliuliza Advocate Eric na kuacha kuwasha gari lake. Mtoto wangu anaumwa, anapaswa kubadilishiwa figo na sajili sio chini ya milioni 26. Nimepata 16 ndugu yangu. Nimemwomba Vanessa milioni 10 na nihakikisha kabisa kwamba atanipatia, lakini amekataa tena, eti anajali kufunika tu machafu na maovu yake badala ya kwamba asaidie maisha ya mtoto wangu. Kwa hiyo bado milioni 10 tu, si ndio? Advocate Abdalla alisikia simu nyingine ikiita katikati ya maongezi yao, na ilikuwa ni simu ya Advocate Vanessa. Alipokea akimwacha hewani Advocate Eric aliyekuwa akisubirishwa. Hello? Advocate Abdalla, kwa kweli nimepambana kadri niwezavyo kama nilivyokuwa nimekuahidi na imeshindikana. Akaunti zote zimefungiwa, siwezi kabisa kutoa hata senti. Kwani mtoto hawezi vumilia hata at least mwezi huu hapa uishe, huenda benki akaunti zangu zikawa zimefunguliwa? Advocate Abdalla alikata simu kwani hakuhitaji tena kusikia uongo wake. Advocate Eric akiwa anasubiri arudishwe hewani alishangaa simu inakatwa. Sasa mbona kanikatia simu tena? Alitazama gari lile jipya na kusema, naenda kuliweka rehani ili nipate hata milioni 15 kwanza. Advocate Edina alirudi kwanza alipokuwa ametoka asubuhi asubuhi na akampigia honi, kisha akashuka ndani ya gari lake na kumpatia kadi ya gari, malipo ya TRA, leseni ya udereva, bima na zingine vitu vingine vyote vinavyohitajika. Mbona imekuwa haraka hivyo umekamilisha vitu hivi? Mimi ni mtu mzito wewe, kwa hiyo hata mwenyewe ukikumbwa na changamoto nitafute. Alicheka Eliki na kupokea, kisha akaweka vinapohitajika kuwekwa kila moja mahala pake. Mbona natia kadi huko sio nipe kwenda kuweka ndani? Hapana, usijali. Alijibu Eliki na kuzama ndani ya gari kisha akawasha na kuondoka zake. Mbona kama na wasiwasi juu ya jambo fulani? Alijiuliza na kubaki akiwa anashangaa. Advocate Abdalla naye alikurupuka alipokuwa akilia na kusema, nitaokoa maisha ya mtoto wangu hata kama ni kwa njia haramu. Alishika mfukoni na kutoa flash aliyokuwa ameitazama. Sasa alizama ndani ya simu yake, kwani tukio lile aliweka likopi ndani ya simu yake na kufungua application ya siri. Aliamua kwenda kwenye meza ya Advocate Silaji na hapo alionaga laini ya siri ambayo alikuwa akiandika chini ya meza yake. Alipapasa vyema na kutoa kisha akaweka kwenye simu yake na kuiconnect na WhatsApp. Alituma video fupi kwa Advocate Vanessa na baada ya hapo alitoa ile laini kisha akapishana na watu ambao walikuwa wamekuja kufanya usafi ofisini. Akazama ndani ya ofisi ya Kimnana ambayo ilikuwa imekwisha kusafishwa tayari. Hello, alipokea Vanessa ambaye mara zote hakuonekanika kukaa mbali na simu. Kuna zawadi kwa ajili yako WhatsApp na baada ya dakika 10 nitahitaji milioni 10. Nizikute kwenye kaburi la Salma. Nadhani kwamba umenielewa. Usijaribu kufanya upuuzi wowote ule kwa sababu nitakutumia video nyingine itakayo inahitaji kwamba utalipa milioni 100. Sasa kama una hela za mchezo basi cheza na mimi.
Advocate Abdalla alikata simu na kutoka pale akiwahi kwenye gari lake na kuelekea eneo la makaburini. Advocate Vanessa alishindwa kuelewa ameambiwa kitu gani, mbona hata hajaelewa. Aliwasha simu yake data na moja kwa moja alizama WhatsApp. Hapo alikutana na namba ngeni ikiwa imemtumia video. Alidownload na kisha kaanza kuplay. Mbwa huyu Kimnana mbwa. Alishika simu yake na kumpigia moja kwa moja. Na kuambia hii milioni 10 ya sasa hivi utailipa wewe mjinga, utailipia wewe. Nini bosi? Aliuliza Kimnana, na baada ya dakika 15 hivi kweli alipeleka kiasi cha shilingi milioni 10 akitupia juu ya kaburi la Salma na kuondoka kama alivyokuwa ameambiwa. Wala hata kutaka kuweka mtego wowote, kwani hakuhitaji kulipishwa milioni 100 kwa video nyingine atakuwa ametumiwa. Advocate Abdalla aliona mazingira ni salama na aliweka bastola yake kibindoni, kisha akajigubika manguo makubwa na haraka haraka alielekea kwenye makaburi huku akiwa anaelekea begi lenye fedha. Alikamata mkononi, naye Advocate Eric alionekana kukamata begi lenye rangi ile ile mkononi mwake. Uwe na uhakika ndani ya hiyo miezi mitatu narudisha milioni 20. Ukienda kinyume na hapa tunakuwa tumemalizana. Usijali, nitaliwekea umakini sana hilo. Advocate Eric alikopa kiasi cha shilingi milioni 15 huku akiwekewa riba ya milioni 5 na gari akaliacha huko. Alita taksi na kuondoka kuingia ndani, kisha akafunga mlango wa taksi, na ndivyo ilivyokuwa kwa Advocate Abdalla, naye alifunga lango la gari lake. Simu yake iliita na alishuka. Hello Eric. Bro, uko wapi? Tayari ninao ule mzigo wako. Mzigo gani? Aliuliza Advocate Abdalla. Ule wa matibabu ya mtoto wako. Wapi ni kutafuta ili tumharakishe dogo? Advocate Abdalla alishindwa kuzungumza chochote kile zaidi ya machozi kumtoka tu, huku akiwa anatizama pesa zile chafu alizokuwa amezipokea kwa kuuza kifo cha Advocate Silaji ili kumsaidia tu mtoto wake. Advocate Abdalla aliita Advocate Eric, na Advocate Abdalla alishindwa kujizuia na kuanza kulia kwa sauti. Usiwe hivyo bwana. Basi mimi naelekea nyumbani kwako, utanikuta huko. Alikata simu Advocate Eric, na Advocate Abdalla alijilaumu amefanya nini? Mbona hakuwa na subira hata kidogo? Mbona hakumwamini Advocate Eric? Mbona kauza haki ya Advocate Silaji kwa pesa ndogo kiasi hicho? Ilionekana nafsi ya Esther ikisimama nje ya geti la Advocate Vanessa. Nahitaji kujua wapi ambako napaswa kuweza kuingia katika mwili wa nani, na nitaanza na hapa kwako. Alielekea geti la kuzama ndani kuliko nafsi ambayo haikuhitaji kufunguliwa geti wala mlango. Ilikuwa inaingia popote pale. Advocate Eric alifika katika nyumba ya Advocate Abdalla na alimkuta mkewe na Abdalla akiwa yuko nje huku mabegi yakiwa kwa pembeni yake. Shemeji, aliita Advocate Eric, na mke wa Advocate Abdalla alikurupuka kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Samahani kushtua, sidhani kama sikuzani kama mtashtuka kiasi hicho. Haina shida, karibu. Samahani nani lakini? Naitwa Advocate Eric, nafanya kazi na mumeo sasa kuna mzigo wake hapa nilikuwa amenipatia. Amesema kwamba nitangulize nyumbani, yeye anakuja. Mke alichukua ile begi aliyokuwa amekuja nalo Advocate Eric na kufunua haraka sana. Oh, asante Mungu. Mungu nakushukuru Mungu wangu, Baba Mungu akuongezee, Mungu akukinge na mabaya yote, Mungu akuepushe na shari zote za wanadamu. Asante sana, asante sana ndugu yangu. Usijali shemeji, ni vitu vya kawaida tu hivyo. Hapo hapo alizama Advocate Abdalla na kushuka kwenye gari lake faster faster akamfuata Advocate Eric. Alimkumbatia na kuanza kulia tu huku akiwa anamwambia samahani. Advocate alimpooza tu, kwani hata hiyo samahani alishindwa kabisa kuelewa ni ya nini. Advocate Dina akiwa amepaki pembeni gari lake huku mziki ukiwa mkubwa na miwani yake iliyokuwa amevaa katika uso wake vyema. Alitazama upande wake wa kulia akisubiri taa ziruhusu na alishangaa baada ya kuliona gari la mumewe. Alivua miwani yake atizame vizuri kama ndo lenyewe au la. Aliona watu wawili wakiwa wanaongea kitu juu ya lile gari. Alitazama namba za usajili, alihakikisha kwamba ni la mumewe. Alipita njia nyingine tofauti na ile ya mwanzo ambayo alikuwa akisubiria taa za barabarani ziruhusu, na alienda kupaki pembeni tu ya mahali ambapo lilikuwepo lipo gari la Advocate Eric. Chombo ni kipya kabisa HSA. Nikikirudi na mkwaruzo gharama zitapanda mtu wangu. Alimkabidhi funguo na kabla hajazipokea Advocate na alizipora juu kwa juu. Vipi wewe? Hili gari la mume wangu linafanya nini hapa? Alitaka kulikodisha pamoja na aliyekuwa anataka kumkodishia walitazamana. Wewe dada, hebu leta hizo funguo za gari hapa, alizungumza mmiliki wa ile ofisi. Mimi sio kichaa na nadhani kwamba umenitizama lakini bado hujaniangalia. Sasa niangalie vizuri alafu ushtuke. Nikuangalie vizuri alafu nishtuke. Wewe nani hadi nikutazame alafu nishtuke? Aliulimuuliza kwa dharau, ila hapo alishtuka kama alivyokuwa ameambiwa baada ya kugundua kwamba ni Advocate Eddie na mwanasheria mwenye ushawishi mkubwa sana kwenye nchi yao. Aisee, vipi ile gari unanipa au unipi? Mrudishie fedha yake kisha tuzungumze.
Alimkabidhi pesa zake na kubaki kana mtazama Advocate Edina. Sio issue kabisa mwanangu. Yaani mara zote tunafanya biashara leo anatokea tu huyu alafu eti unamsikiliza tu, sio issue mwanangu. Yaani unaninyima hii ndinga kali kabisa kwa sababu ya huyo manze se. Bro, nenda basi. Karibu ndani mwanasheria Edina, karibu japo upate tu kikombe cha kahawa. Edina alimtizama yule mlopokaji kisha akampita na kuzama ndani. Mwanasheria Edina, Edina, mbona ile jina kama sio jipya? Ha! Alishtuka baada ya kumtambua Edina na haraka haraka aliondoka. Edina alifika kaketi na kuitazama ile ofisi. Kwa nini gari iko hapa? Alikuja kijana mmoja akiwa ana shida milioni 15 nikampatia kwa riba milioni 5 na akasema kwamba atarejesha baada ya miezi mitatu. Milioni 15? Kwa nini ana shida na pesa nyingi hivyo alafu asemi kitu? Na pesa hiyo ni ya nini? Alijiuliza Edina kisha alichukua simu yake na kumpigia Advocate Eric aliyekuwa akisokota moja moja kuelekea kwa mamake na Musa ili kutambua nani mwingine ambaye alikuwa amemwambia juu ya swala la yeye kwenda kukutana na Mama Tarzan. Simu yake iliita na alikuwa ni mkewe Edina. Hello. Hello. Mambo poa. Uko wapi? Naelekea kule alikuwa nimepeleka kituoni. Mama Musa? Ndio. Unafuata nini kwa Eric na nilisha kuahidi kwamba nitamaliza ile swala? Usijali maana nimeshajua kitu juu yake. Kitu gani? Nilirudi kule kwenye nyumba ya kina Muna na nilichukua ushahidi kutoka kwenye kamera pale nilipokuwa nimempoza kidogo yule mlinzi wa getini. Ushahidi gani uliupata? Wakati nazungumza na yule Matazan, nilikuwa mimi, yeye na huyo Mama Musa. Sasa mimi sijaua na wala yeye anasema kwamba hajaua, mimi kwamba yupo ambaye aliyempatia taarifa hizi na huyo aliyempatia ndiye aliyehusika na mauaji. Advocate Edina alishika kichwa chake. Eric, hebu achana na hilo swala, mimi nitalimaliza. Hapana, usijali Edina. Hili swala limeisha, kwani muuaji nitamjua leo na atapata adhabu sawa sawa na hicho alichokitenda. Eric, tafadhali, nikiongea kitu wangu unisikiliza basi. Na naomba nikuulize gari liko wapi? Gari kuna mahali nimeliacha ila nitalichukua. Nitalichukua lini? Nitalichukua tu kwani si la kwangu. Kwa nini umeweka gari rehani? Du, sio du. Nimepita barabarani nimeona hapa gari lako na huyu mtu kaniambia kwamba umeliacha hapo kwa shilingi milioni 15. Ukiwekewa riba milioni 5 kwa miezi mitatu. Una shida gani hadi utoe gari? Unajua kuna jamaa wangu kazini Advocate Abdalla, basi asubuhi amenipigia simu akiwa analia kabisa, amesema kwamba mwanae anahitaji operation ya haraka sana. Yeye tayari alikuwa na kiasi kadhaa cha fedha, bado milioni 10 na operation iweze kufanyika, la sivyo mwanae atapoteza maisha. Na baba Huruma ndo akatoa gari lako sasa ili tumsaidie, si ndio? Eric, nakuuliza kwamba yeye hana gari. Edina, huwezi kujua kama amepitia changamoto gani na huwezi kabisa jua kwamba ameniambia ni kiasi gani hadi akahitaji msaada kutoka kwangu. Ndio gari zaidi ya milioni 40 uweke bondi ya milioni 15? Akauliza Advocate Edina kwa hasira sana. Kwa hiyo ningesikia la gani kuweka makalio yangu tu kwenye hilo gari alafu mwanae afe tu kwa kushindwa kufanyia operation? Eddie, ulishapoteza mtoto na unafahamu maumivu yake. Ulikaa zaidi ya wiki moja wewe huli chochote kile, just imagine. Mtoto mdogo tu wa miezi kadhaa alikunyong'onyesha hivyo vipi kuhusu huyu ambaye amekaa na mama yake baada ya miaka mitatu leo hii afariki dunia? Unadhani wazazi wake watakuwa katika hali gani? Sababu Huruma, nalipia ile gari, njoo ulichukue huko alafu kaliweke tena bondi sehemu nyingine. Alikata simu Edina. Hii ndio tabu ya kununuliwa vitu na mwanamke. Sasa yani unakuwa unakitolea maelezo ya kutosha tu yani. Alitazama mbele na alimuona Baba Musa akitoka getini huko akiwa anafunga mlango. Baba, shikamoo. Samahani mama, nimemkuta? Hapana, yupo, ameelekea kituoni. Kituoni? Ndio. Kwenda kufuta kesi aliyokuwa amefungua juu yako. Kufuta? Hapana, kwa nini afute? Aliuliza Advocate Eric. Muda mwingine ni heri kabisa kuacha mengine yapite na kujifanya kama hujaona, kijana wangu. Sio kila jambo unapaswa kulishikilia. Lakini mzee wangu, hili sio jambo. Huyu ni uhai wa mtu uliokuwa umeondolewa kikatili sana. Aliyekufa amekufa, huwezi kurejesha uhai wa mtu. Na sisi tuliobaki hai tunapaswa kuweza kumwombea tu apumzike mahala pema. Hawezi kupumzika mahala pema kama haki yake haijapatikana. Mimi nakwenda huko huko kituoni, hakuna kesi itakayofutwa hapo. Advocate Eric aliondoka akiwa anakimbia na aliita bodaboda kabisa. Mamusa alishika kalamu huku akihema na mwanae alikuwa amemshika bega. Mamusa alianguka saini kuashiria kwamba anayafutilia mbali madai yote ambayo alikuwa ameleta juu ya kesi ya Advocate Eric. Aliinuka na mwanae alipojaribu kumshika aliutoa mkono wake. Walifika mpaka nje na simu ya Sergeant Musa ikaita tena. Hello. Wewe advocate anakuja huko, fanyeni haraka sana muondoke. Sawa baba. Alimfuata mama yake haraka haraka. Mama, changamsha mwendo, advocate Eric anakuja hapa na kama atatukuta hapa basi itakuwa ni shida. Kwa nini umemwona Tarzan? Kwa nini acha nafsi yako inapenda pesa kuliko kujali utu? Mama, tuharakishe.
Alizungumza Sergeant Musa ambaye hakuonekanika kujali chochote katika maneno yale ya kuumiza aliyokuwa ameongelewa na mama yake. Alimpandisha gari moja kwa moja katoka pale. Sekunde zile zile iliingia gari jingine na ndani alishuka wakili Naomi aliyekuwa ameingia hadi ndani ya kituo cha polisi. Nimefuata faili la ile kesi ya Matazani. Kesi imefutwa wakili. Imefutwa? Kesi ya mauaji ya kutisha hivi inafutwaje? Imefutwa kwa sababu haina ushahidi wowote ule isipokuwa wa macho tu. Lakini simu yake ilikuwa imeenda kukaguliwa. Ndio, na ripoti zimerudi, hakuna ushahidi wowote ule ambao unaonyesha kwamba Advocate Eric kahusika. Na ililazimu kuweza kufuta hii kesi kwa Advocate Eric ana kesi ya mteja wake ambaye anahitaji kuweza kumtetea mahakamani. Alizungumza bosi wake na Edina kuwa ni yeye alihakikisha kwamba anafutilia mbali ushahidi wote kama alivyokuwa Advocate Edina ili apokee share yake. Wakili Naomi alipanda gari lake na kuondoka kwa hasira. Muda huo naye Advocate Eric alifika. Nasikia kesi imefutwa, sitaki hiyo. Askari polisi alimtizama bosi wake na Edina. Tumefuta kesi kwa sababu hakuna ushahidi wowote juu yako na tumelazimika kuweza kuondoa mashtaka haya ili uweze kuendesha mashtaka yako mahakamani. Kumbuka siku baada ya kesho unapaswa kwenda mahakamani. Haijalishi, lakini tayari nilikuwa nimekwisha kuupata ukweli. Yule mwanamke yupo mtu ambaye alimwambia na huyo mtu ndiye aliyesababisha kifo cha Matazan. Advocate Eric, hebu jaribu kuelewa. Hakuna kesi tena hapa. Alizungumza bosi wa Edina na kuondoka huku akimwacha Advocate Eric katika hali ya mkanganyiko sana. Alimfuata na kumgeuza. Edina, ndio amefanya yote, si ndio? Mmemtishia mama wa watu afute mashtaka dhidi yangu. Kijana mdogo, hebu ongea na mke wako. Acha kunipigia mimi kelele. Advocate Eric alimpigia simu Edina aliyekata simu baada ya kumaliza maongezi na Sergeant Musa. Yes, hello. Kuna ulichokifanya juu ya hii kesi, si ndio? Eric, kesi imeisha hii. Deal na hiyo kesi yako sasa hivi. Edina, unawezaje kunifanyia hivi mimi? Nimekwambia mama namjua muuaji. Eric, kachukua gari lako kisha endelea na mambo yako mengine tu. Hili swala limeisha. Hapana, sitakubali. Eric, hebu acha kujifanya mpenda haki kama mama yako. Nimesema hivi, hili swala limeisha. Mamangu kafuata nini hapa? Kwa nini mtaje mamangu mbwa? Alionekana Eric kupaniki na kumtukana matusi ya kutosha mbele ya kituo cha polisi. Advocate Edina alikata simu na bado Advocate Eric alizidi kuporomosha matusi. Advocate Eric alitulia na alihisi kama kichwa chake kimepata moto ghafla tu, na alikuwa ameanza kuhisi kizunguzungu na akadondoka chini. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili msimu huu wa pili msikilizaji. Kumbuka ndani ya SMix App naipata mpaka mwisho kabisa, huna haja ya kusubiri, lakini kutakuwa na msimu wa tatu pia huko. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 kuweza kujipatia simulizi kwa utamu kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili msimu wa pili. Msinilaumu mimi, yeye ndiye sababu. Chao.